Mtazamaji wa Supa TV, rasmi tawi la Gerezani limeweza kufika katika hospitali ya Mnazi Mmoja na kutoa na zawadi ambazo wameandalia wagonjwa hao kuelekea rasmi katika kilele cha wiki ya wananchi. Mwenyekiti wa Gerezani ana neno la shukrani kwa shukuru wananchi wake ambao wameandaa zawadi hii kuelekea kilele cha wiki ya wananchi. Mwenyekiti, hii ni kubwa sana ambao wengi wenu mmekuwa mkilifanya, lakini ni kwa tofauti wake. Wiki ya wananchi inakaribia, nyie mmeamua mwanze rasmi kuja hospitali ya Mnazi Mmoja. Hii ina maana gani?
Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa tawi la Yanga Gerezani Kariakoo, Hassan Sasama, natoa tu shukrani kwa wanachama wangu kwa kuonyesha utu na ukarimu kiasi leo kufanya hivi hadi jamii inaona. Na nitoe wito tu iwe hivi, wawe waungwana kama wanachama wangu, wanachama wa tawi letu ya Yanga Gerezani Kariakoo. Kwa niaba yao naomba nitoe shukrani sana kwa wao na wanachama wenzetu wote waliobaki majumbani. Hakika sisi wenzao leo tumewakilisha, niseme shukrani sana, lakini pia nitoe shukrani pia kwa uongozi mzima wa hospitali hii kwa kutupokea, maana sio kila hodi uitikiwa, lakini sisi wameonyesha ungwana viongozi wa hospitali hii mpaka unavyoona hivi sasa leo zoezi letu la kutoa zawadi linakamilika. Niseme asanteni sana na Mungu awabariki katika kuwahudumia wagonjwa wetu na sisi pia na kazi zenu. Asanteni sana, asanteni sana.
Uongozi wa Mnazi Mmoja hospitali mmekuwa na matukio mengi sana, lakini tawi la Gerezani limeweza kupata nafasi kuja kutoa kidogo chao ambacho wao wamejipanga. Nyinyi kama hospitali mnajivunia nini?
Asante sana. Sisi kama hospitali tunajivunia kwamba tuna wenzetu kumbe ambao wanatuona kwa jicho la tatu kwamba mmekuja, mmetupatia msaada wa vifaa tofauti tofauti. Mlipotoa Mwenyezi Mungu awazidishie. Sisi tunawashukuru sana na tunasema kwamba tunawasalimu kwa jina la Yanga, wanasema kwamba yaendelee, si ndio? Mungu awabariki sana, lakini mimi ninachokiomba msiishie hapo hapo kwa sababu matatizo ni mengi yapo, ndio sisi kama sisi hatuwezi tukakizi kila kitu, lakini mnapotoa na nyinyi mnachangia katika kuwahudumia wateja wetu, hasa wajawazito ambao wanakuja kujifungua katika hospitali yetu ya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo sisi tunatoa shukurani kubwa sana kwenu nyinyi.
Naam, niko na mama pia hapa, ana neno la kuambia watu kupitia Supa TV. Amepokea vipi msaada huu kutoka tawi la Gerezani? Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo kabisa. Kwanza ongeza kujitambulisha kwa majina yako ili watu waweze kufahamu.
Mimi naitwa Rose Emmanuel Makaidi, ni mchaji wa postnatal mama ambaye ameshajifungua. Tunashukuru sana kwa msaada mliotupatia. Wamama wataendelea kufua na za nyingine ambao sisi kuna pampers, watoto watavaa vizuri na Mungu awabariki. Pia hata mkija kutoka kuchangia damu, kina mama ambao wanajifungua huko juu wanapata shida ya damu, pia tungeshukuru kama mngekuwa mnajitoa hata kwenye kuchangia damu ili tuokoe maisha ya kina mama.
Asante sana mama.
Asante.
Naam, bado niko na mzee hapa pia, ana neno la kuambia wananchi. Hii kwa upande wake imekaa vipi? Mzee, shikamoo.
Wala baba za kazi.
Salama kabisa. Wananchi kupitia Supa TV wangependa kukujua kwa majina yako.
Kwa jina langu naitwa Swaibu Salimu Shinyange. Nimekuja hapa hospitali kama mgonjwa, lakini vile vile napongeza sana siku ya wananchi, na vile vile tusisahau kuwa tarehe 23 mwezi wa 8 kuna sensa. Ndio yangu tu.
Asante sana. Mtazamaji wa Supa TV, pia tunamfikia mganga mkuu wa hospitali ya Mnazi Mmoja ambaye yeye kwa upande wake atawaeleza wananchi amepokea vipi zawadi hizi ambazo zinaenda kuwasaidia hususan wa mama wajawazito na kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi, kwa upande wake imekaa vipi? Mama, shikamoo.
Marahaba.
Wananchi kupitia Supa TV wangependa kujua kutoka kwako kwanza kwa majina yako matatu.
Kwa majina naitwa Dr. Delila Moshi, ni mganga mfawidhi wa Mnazi Mmoja Hospitali.
Mama, kwa upande wako wewe, tawi la Gerezani limekuwa miongoni mwa tawi ambao wamekuwa wakijitoa sana kwa jamii, hususan pale ambapo inahitajika misaada. Vipi, imekaaje hii?
Si tunashukuru kwa sababu tunajua serikali haiwezi kufanya kila kitu yenyewe. Na serikali ni nani? Serikali ni serikali kuu, lakini serikali pia ni sisi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba na nyinyi kama serikali au kama wananchi pia mmeona kwamba na sisi tunahitaji kusaidiwa. Na kusaidiwa sio sisi, tunasaidia wale wananchi ambao tunaenda kuwasaidia. Unajua hata vidole vya mkono mmoja vilingani, tuko tofauti. Kwa hiyo tunashukuru kwa msaada mliotuletea. Mnyewe mnaweza mkaona kidogo, lakini kwetu sisi ni pakubwa sana. Nakumbuka hata jana walivyokuja nilikuwa nawaambia vitu vya kuleta, na ninashukuru kwamba walipokea.
Walipokea vizuri kwamba vitu gani ambavyo tunavihitaji. Hospitali tunahitaji sana dawa na vifaa tiba. Na tunashukuru kwa hizi vitu mlivyotuletea vitasaidia katika kuokoa maisha, kusaidia wamama wajawazito pamoja na watoto. Lakini msiishie hapa hapa. Msio mwe mnatoa kwa wingi, lakini pia muende na hospitali nyingine kwa sababu mahitaji ni mengi na hela ni kidogo. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki.
Tawi la gerezani limeweza kuanzisha hii. Wito wako upi kwa matawi wengine na wananchi wengine katika kusaidia na kurudisha kwa jamii?
Wito wangu ni kwamba tusifanye kwa matawi machache machache au tusifanye wakati wa labda wa issue fulani au shughuli fulani. Tuwe tunafanya tukijua kwamba kuna watu wahitaji. Kwa hiyo na wasihi au nawaomba matawi mengine wajitoe kwa wananchi wengine kwa sababu mahitaji ni mengi na unakuta mara nyingi vifaa tunavyopata ni vichache.
Asante sana.
Karibu.
Mtazamaji wa Supa TV, hawa unaowaona mbele yako, umati wote ni tawi la gerezani ambao wameweza kujitokeza hapa hospitali ya Mnazi Mmoja kuweza kuwasaidia mama wajawazito wenye uhitaji wa mambo mbalimbali. Hatutoishia hapa, bado tutaendelea kukupa mwendelezo wa matukio mbalimbali ambayo mwenyekiti wao wa tawi kuu la gerezani ameweza kuandalia. Hii ni Supa TV nami ni Pablo Almas.